Leo nitakuonesha njia rahisi ya kupata TIN certificate ambayo ukiweka password inakuandikia incorrect password, na nitakupatia njia nyingine ya kupata TIN yako bila kwenda TRA. Karibu sana, hii ni Jack Media TZ. Kumbuka kulike, kushare na kucomment, pia subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote katika channel yetu kila tunapokuwa tuki-upload. Inawezekana uliwahi kutengeneza TIN na haukumbuki kama uliwahi kuitengeneza. Unaweza kuniuliza nilitengeneza wapi, wakati gani na mbona siikumbuki? Inawezekana ulitengeneza wakati unatafuta lipa namba au leseni ya udereva au kwa ajili ya ajira na kadhalika, na hivyo hukuitilia maanani na ukawa umeisahau na hata haukuiprinti au uliiprinti na umesahau ulipoitunza. Karibu tuende pamoja katika kutengeneza TIN certificate. Baada ya kufungua Taxpayer Portal, nenda mahali palipoandikwa TIN registration. Kisha nenda TIN application with NIDA na jaza NIDA yako, kisha jaza namba yako ya simu. Lakini usisahau kujaza kama ni non business au ni business. Hapa itategemea unaomba business au non business TIN. Baada ya kujaza NIDA, utajaza namba yako ya simu kama kawaida, ambayo itaanza na 7 au 6 kutokana na aina ya mtandao unaotumia, na baadaye utaenda proceed, kisha itakuletea OTP verification. Itakuletea namba ya simu uliyojaza, kisha itakwambia enter OTP. Kama haujapewa OTP, nenda sehemu iliyoandikwa send OTP na OTP itakuja moja kwa moja kwenye namba yako ya simu. Na baada ya hapo, kinachofuata ni kuverify OTP. Baada ya kuwa umeverify, ita load na itakuletea taarifa kama namba ni sahihi ulioijaza, utaendelea, lakini kama sio sahihi itakwambia ujumbe kwamba namba ulioweka haimechi na taarifa za NIDA. Kwa hiyo utaconfirm ili uweze kuendelea na application. Baada ya kuwa umeconfirm, itakuletea sehemu ya kujibu ya kuhakiki NIDA yako na utajibu maswali utakayoulizwa. Baada ya kuwa umejibu maswali, utaendelea katika hatua inayofuata ambayo watakutumia ujumbe ufuatao: A TIN associated with the entered NIN already exists in the IDRAS. Please log in using the temporary password sent to you via SMS. Sent to you via SMS and email. Hapa anatuambia TIN yako ambayo umejaza taarifa zake tayari ulishawahi kutengeneza inapatikana kwenye IDRAS. Kwa hiyo umetumiwa temporary password kwenye SMS na email. Utabofya close na utaenda kwenye SMS ambayo umetumiwa na utakopi ile TIN na password ambayo umepewa. Kisha utakuja kwenye mfumo Enda mahali palipoandikwa login, kisha utajaza TIN yako pamoja na password uliyopewa, na baada ya kuwa umejaza utabofya neno login hapo chini na itakupeleka kwenye kucreate password mpya. Pale juu imeandika password, utaweka temporary password ambayo ulitumiwa kwenye message, lakini baada ya hiyo utaweka password mpya ambayo utatengeneza na kisha utaconfirm password yako kwa kuirudia. Baada ya hapo uta confirm, utabofya neno lililoandikwa confirm na itakuletea validation result ambayo itakwambia current password is not correct. Kwa hiyo uta close, na kama imekuletea is not correct, sasa hauna njia nyingine ya kufanya. Kama inakuandikia hivyo current password is not correct muda wote, itakubidi uende TRA waweze kukusaidia ili uweze kutengenezewa password na uweze kuprinti certificate yako ya TIN. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwa yule ambaye ametumiwa TIN yake kwamba aliwahi kuitengeneza. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kureset password. Baada ya kuingia kwenye mfumo, utaenda mahali palipoandikwa login na kisha utaenda sehemu iliyoandikwa reset password. Hapa kuna email na phone number. Kwa hiyo kama unakumbuka email uliyoweka utaweka hapo, lakini kama ni namba utaweka kwenye kisanduku cha namba, utakiwasha na utajaza TIN pamoja na namba yako ya simu. Baada ya kujaza utaenda mahali palipoandikwa reset password. Kama utakuwa umekosea namba ya simu na una namba nyingine utabadilisha, kwa sababu itakuambia namba uliotumia haimatch. Kwa hiyo utaingia tena kwenye mfumo na kujaza namba ya pili ambayo uliwahi kutumia na uta reset password, kisha utapata SMS ya temporary password ambayo utaijaza. Uta login tena kutumia TIN yako na kujaza hiyo password, kisha utabofya login na baadaye itakuletea temporary password. Utairudia ile password uliyotumiwa na utatengeneza password mpya.
Itakuandikia "Your temporary password has been changed, please log in again." Kwa uta close na utaenda ku login. Baada ya kuwa ume login, itafunguka hivyo na itakuletea jina lako, kisha pale juu imeandikwa POT, utabofya hapo na utaenda mahali palipoandikwa REG registration, na baada ya kubofya hapo utaenda mahali palipoandikwa Taxpayer Management ili uweze kuprinti TIN certificate. Baada ya kubofya hapo, utashuka chini kabisa mahali palipoandikwa View TIN certificate. Ukibonyeza hapo utaona inakuletea certificate yako uliokuwa unaihitaji, na hivyo ndivyo utakavyokuwa umeweza kupata password yako na kuprinti certificate yako. Njia ya kuprinti ni kama kawaida, utaenda kwenye save na utasave, kisha kama ni kuprinti utaprinti. Asante kwa kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kusubscribe Jack Media TZ, like na share kwa wengine ili pia waweze kujifunza njia hizi.